Habari ya pastor mzuri. Asifiwe Yesu, amen. Mimi naitwa fulani. Kamuuliza ulikuwa unatakaje? Hata nimekuwa hapa chacha hapo kwa mlango imefungwa. Kamuuliza umetoka wapi? Nimetoka Kasarani. Ulikuwa unatakaje? Akaniambia. Nikamwambia ngoja tutaongea baadaye, akampigia tutaongea. Hata nilimwombea siku kama alikuwa kwa njia, ulikuwa kwa barabara. Nikamwambia tu mahali huko mimi nitaomba na wewe. Pia mimi nilikuwa kwa barabara pale St. Unajua hii maombi ya tuoni aibu. Nikaanza Bwana Yesu, nikaombea huyo mama. Nilipofika kwa kanisa, ilikuwa sasa nikitoka kwa matanga. Nilipofika church, sasa nikapiga magoti kwa madhabahu. Nikamwambia Mungu, huyo mama mimi simjui namjua. Mahali huko mimi nimemwombea, mbarikie na uponye. Nikamwambia akuje this week. So tumeongea na yeye, tukaongea, nikamwambia nipigie Tuesday jioni kuconfirm kama nitakuwa nimerudi Nairobi. Kuja kuja Wednesday. She called me on Tuesday evening. Kaongea na yeye, nikamwambia kuja niko. Alikuwa hapa. Karibu tusalimie Juliet.
Bwana asifiwe. Praise be to God. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kwa majina naitwa Juliet na nimetoka Kasarani. Niliweza kupewa namba ya mtumishi na Jose na nikaweza kuwa nikampigia, nilimpigia wakati wa siku ya Saturday, nilikuwa hapa nje. Wakati nilimpigia akawa ameniambia alienda safari, na mimi nimekuwa na maumivu ya mgongo, miguu kwa wiki kama 3 sijalala. Lakini kwa yote nashukuru Mungu, manake niliweza kukutana na mtumishi on Wednesday, tukaomba na yeye na akakuwa akinipigia hata usiku tunaomba, na from Wednesday nimekuwa nikisikia mabadiliko. Kama saa hizi tunaongea, mi nasema naweza kiri ya kwamba nimepona. Chenye tu nasikia kwa mwili wangu ni uchovu na ni kama nimebeba mizigo saa hizi, lakini maumivu yoyote yenye nilikuwa nasikia, kuumwa na mgongo, kutembea nashindwa, yote hiyo imeisha.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi, na ningewasihi hata nyinyi mkitendewa mema mahali mnapoenda, mpeleke huo ujumbe mwema kwa wenye mnaowapata. Bwana asifiwe. Maana hatukuitwa peke yetu, tuliitwa na hata madugu zetu. Praise be to God. Kwa hivyo kila mahali mnapoenda mnapeleka ujumbe mwema, kama vile hata mimi sasa nikitoka hapa mahali nitaenda na nipatane mtu ana shida fulani, sitanyamaza, manake Mungu ametenda. Ama aje? Mungu amenitendea, siwezi nikasema hajanitendea. Nimepona mimi. I'm the healed of the Lord. I praise the Lord for what he has done for me. Praise be to God. I thank God because sio jambo la kawaida, ama ni jambo la kawaida? Mi nilikuwa naingia kwa gari hivi, najaribu kuendesha, nasikia moto inanichoma, nachomeka kwa mwili wangu, singeendesha gari yangu. Nilikuwa nashindwa kufanya jambo lolote. For the last 3 weeks nimekuwa nikifanyiwa kazi na mtoto wangu. Huyu ni kijana wangu mwenye ako hapa,
Akuje mbele.
Felix, kuja.
Amen.
Yeah, this is my son. Najua wengi wenyu hamwezi mkaitikia, lakini it is a fact, he is my son. I thank God.
Amen.
Sio kawaida.
Amen.
Ni kweli. I remember the time I was coming here on Wednesday. Ilibidi nimwambie kuja twende na wewe, manake sikuwa naona kama naweza fika hapa peke yangu. Nimemfunza kuendesha, kwa hivyo nilijua nikilemewa mahali ataendesha.
Endesha gari.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu nimepona, naweza sema nimepona. Praise be to God. Nimeona mkono wa Mungu kwa hii kanisa, na mimi nitakuwa rafiki yenyu wa karibu. Praise be to God. Na mahali nitaenda nitapeleka ujumbe mwema, maana nimeona Mungu katika hii madhabahu. Praise be to God. Barikiweni, nashukuru kwa yote.
Amen. Sasa jana asubuhi alinipigia simu. Hata nilikuwa bado nimelala.
Akaniambia usiku nimeuma naumwa mbaya, nikakasirika. Kaambia kuja leo church. Nisikia uchungu, yaani nimeomba na mtu bara na kaambia kuja church. Akakuja. Sasa kuja kwa ofisi akaniambia nimeumwa, kila shingapi nimestep tu hapa. Saa hizi huumwi.
Hivyo ndivyo imekuwa.
Nikamwambia na hutaumwa tena. Sasa nilimwombea kama mwenda wazimu hapa. Yaani hata fikiri si Amen. Hata unaweza siku mbaya hivyo. Yaani nisikia sema kwani shetani anataka kuleta kama mchezo gani hapa kuumauma mtu ovyo ovyo. Unajua kuna watu hapa mnaumwa mnaona ni kama ni kawaida. Sasa kwani huyu mama nimemwombea tusiku sasa kuja. Sasa jana alikuwa kana yetu kidogo tu. Kasoma haya maandiko, kumbe mtu kwa madhabahu. Akapiga hapo magoti hapo. Nikarukwa na akili. Mathayo 10 verse 1. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Amesema amepona, imebaki udhaifu. Sasa hiyo sipone. Haleluya. Mimi nimechoka. Umechoka na umeshinda kwenye tangu asubuhi mpaka jioni na mademon. Kuna mademon kama nyambadu mpereje muno. Kashinamo kale kubusuma ni likubi. Hallelujah. Hallelujah. There are things in unalala ni kama umekufa bwana. Ha? Unaenda kulala dakika 5 you cannot, hata simu ikipigwa huwezi sikia kilio. Yaani umelala flat. Wapendwa na mademon. Ambia jirani yako na mademon. Hallelujah. Kijana tusalimieni tuombe na nyinyi.
God is good and all the time. My name is Felix Njiri. I came here on Wednesday with my mom, and since that day, as I've been looking after her, I've seen great changes through the works of the Lord. And what I can say is just believe in God, have faith, like Mount Zion, which can never be shaken nor be moved. And through Bishop, everything is possible if you trust in the Lord.
Amen. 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 Nimeambia mama jana tuko na maombi Makindu tarehe 3. Akasema tunaenda. Haleluya. Nikamwambia tuende huko ndio tutakusaidia vizuri. Kwa hivyo huyu tutaenda naye Makindu on third. Piga magoti hapa mama. Na amesema ako na gari. Hivyo fare nyingine haitatumika. Haleluya. Si ni ukweli? Ni ukweli. Si ako na gari. Sasa fare nyingine haitatumika. Kama tungeenda watu watatu, wanaweza enda watu sita. Maana tutahaya yetu ama ngaja. Inua mikono yako mbele za Bwana Yesu. Umesema mwili imechoka, udhaifu wa kila aina ndani ya miili ya watu. Kwa hiyo sema Yesu akatuma wanafunzi wake akawaambia, sasa nendeni mponye magonjwa kila aina na udhaifu ndani ya miili ya watu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine kama wewe? Kuna. Haleluya. Oh, hakuna anayeweza kama wewe. Ninajua
Kama wewe hakuna, Mungu kama wewe hakuna, Mungu kama wewe.
Baba yangu, Bwana wa majeshi na Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sifanye haya kwa sababu ya hekima, maarifa na akili yangu, ila ni maandiko yamesema ya kwamba hao thenashara uliwatuma ukawapatia uwezo wa kupoza magonjwa ndani ya watu na udhaifu wa kila aina. Huyu mama amesema amepona, lakini imebaki ni udhaifu. Wewe ni Baba, unaponya mpaka na udhaifu. Ninaomba ukatakase mwili wake ni kwa damu yako, na ukatembea kuanzia utosi mpaka wa mguu. Inakemea maroho ya udhaifu, mapepo ya udhaifu ndani ya mwili wake. Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa. Simba wa Yuda, damu Kunena mema kwa maisha yake pamoja kijana yake, waona amani na baraka. Asante Mungu wangu, maana umetenda. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu.